Mheshimiwa Joyce Bitta Sokombi, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Mara inakabiliwa na matatizo mbalimbali kama vile uhaba wa magari ya kubebea wagonjwa, uhaba wa vitanda hasa kwenye wodi ya kina mama, uhaba wa dawa na kadhalika. Je, ni lini serikali itashughulikia matatizo hayo ili kuboresha huduma? Naibu Waziri Selemani Jafo anajibu swali hilo.
TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joyce Bitta Sokombi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara inayo magari mawili ya kubebea wagonjwa ambayo ni STK 8368 na SK 7079, na gari namba STK 7079 lilipata ajali lakini limeshafanyiwa matengenezo kupitia TEMESA mkoa wa Mwanza ili liendelee kutoa huduma kwa wagonjwa. Mheshimiwa Spika, hospitali hiyo ina jumla ya vitanda 240 kati ya vitanda 420 vinavyohitajika. Kwa siku inalaza wagonjwa wanaofikia 169 katika wodi tatu za wazazi zilizopo. Mkoa kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wamepanga kujenga wodi, yani postnatal ward, ambayo itaweza kuongeza idadi ya vitanda 20 kukidhi mahitaji ya sasa. Mheshimiwa Spika, bajeti ya dawa katika hospitali imeongezeka kutoka shilingi milioni 710 kwa mwaka wa fedha 2015-2016 hadi shilingi bilioni 1.8 kwa mwaka wa fedha 2016-2017, sawa na ongezeko la asilimia 61. Mkakati wa serikali hivi sasa ni kuimarisha makusanyo ya mapato ya ndani ya huduma kwa njia ya kielektroniki ili kuongeza uwezo wa upatikanaji wa dawa na vifaa tiba katika hospitali zote nchini.
Mheshimiwa Joyce Sokombi, swali la nyongeza.
Asante Naibu Spika. Maswali ya naibu waziri hayajaniridhisha. Majibu ya naibu waziri hayajaniridhisha. Ukilinganisha na kwamba vifaa tiba na madawa katika hospitali ya rufaa ya mkoa havitoshelezi. Je, atanieleza ni lini atahakikisha hospitali ya rufaa ya mkoa Mara itakuwa na vifaa ambavyo vitakuwa vinatosheleza kwa 100%? Na gari lililopo ni moja ambalo lina uhakika wa kubeba mgonjwa mahututi kumtoa hospitali ya rufaa Musoma kumpeleka Mwanza, na ile nyingine ni hizi gari ndogo. Je, ananiambia ni lini atatuletea ambulance nyingine katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la dadangu Mheshimiwa Joyce Sokombi, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Mara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mimi ninajua kwa sababu naomba nikwambie, wakati naenda kufunga mkutano wa ALAT kule Musoma, nilitembelea mpaka mpango mkakati wa mkoa wa Mara kwa ajili kujenga hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Mara. Na nimetembelea pale, nimeona tumebadilishana mambo mengi sana mkuu wetu na katibu tawala wa mkoa ule. Na ninajua kwamba changamoto, ndio maana katika majibu yangu ya msingi nilisema kweli kuna changamoto katika hospitali hii. Lengo letu ni nini? Ni kuhakikisha sasa jinsi gani tunafanya tunasukuma lile. Lakini naomba ni tushirikiane wabunge. Kama tunavyojua kwamba commitment za afya zina cross cut maeneo yote mbalimbali nchini. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tutaendelea kushirikiana, lakini commitment ya serikali ukiangalia kwamba sasa hivi, angalia ile bajeti imetoka shilingi milioni 700 mpaka bilioni 1.8. Ni ongezeko la asilimia 61. Hili ni jambo kubwa sana. Kinachofanyika sasa hivi ni nini? Ni kusaidia kusukuma nguvu sasa fedha zipatikane, wananchi wapate huduma. Na katika mchanganuo wa bajeti katika eneo hilo ndio unagusa katika maeneo mbalimbali ya vifaa tiba na madawa kuiwezesha hospitali hii iweze kufanya vizuri. Lakini hata hivyo umezungumza swala la ambulance, ni kweli. Najua kwamba ambulance moja inafanya kazi vizuri, lakini hizi zingine zina changamoto kubwa. Sasa naomba nikusisitize Mheshimiwa mbunge na kushikiana na wadau wengine mbalimbali katika mchakato huu wa bajeti unaokuja 2017 2018 tuweke kipaumbele kinachojiainisha kwamba upatikanaji wa ambulance, na sisi serikali hatutosita kulisukuma hili. Lengo kubwa tupate ambulance yenye maana, yenye kusaidia wakati wote emergency inapotokea wananchi waweze kupata fursa za tiba. Kwa hiyo nakubali ombi lako hilo, tutaenda kulifanyia kazi kwa pamoja kama wabunge na serikali.
Mheshimiwa Mwakasaka, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa. Sorry.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa swali la nyongeza. Tatizo lililopo mkoa wa Mara kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara linafanana kabisa na tatizo ambalo lipo kwenye hospitali ya mkoa wa Tabora ya rufaa ya Kitete.
Kuna tatizo kubwa sana la wagonjwa na hasa kina mama wanapoenda kujifungua. Wodi ile ni ndogo na wengi wanalala chini, wakiwa hata wale wachache wanakuwa wanashare kile kitanda kimoja. Je, serikali inajipanga vipi kutatua hili tatizo la muda mrefu la msongamano wa kina mama wanapojifungua pale hospitali ya mkoa wa Tabora ya Kitete?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mwakasaka mtani wangu Mnyamwezi kutoka Tabora kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli hospitali ya Kitete pale Tabora ina changamoto kubwa, na ndio maana katika ukifanya rejea ya majibu yangu mbalimbali niliyotoa hapa bungeni tumesema kwamba catchment area ya mkoa wa Tabora ukubwa wake na jiografia yake ilivyo ina kila sababu tuweke nguvu. Ndio maana hata katika bajeti ya mwaka huu sitaki kutaja figure hapa exactly, tuna fungu ambalo tumelitenga kwa ajili ya swala zima la ukarabati pale. Kwa hiyo tutaangalia Mheshimiwa Mbunge ni kipi kilichotengwa katika mwaka huu. Lengo kubwa ni kwamba ile fedha ipatikane tu, fedha ipatikane, ikienda pale ndio ikafanye kazi na value for money ikipatikana, naamini ule ukarabati utaanza mara moja. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie katika majibu yangu ambayo ninawakumbuka hapa bungeni nimeyatoa, swala zima la hospitali ya Kitete naomba tulifanye kazi, naomba tuwasiliane kwa karibu zaidi, ni fungu kiasi gani limetengwa, lakini tuhimize sasa jinsi gani tutasukuma ile fedha ikifika iweze kufanya kazi vizuri.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Asante Naibu Spika, kwa kuwa tatizo la Mara la vifaa tiba pamoja na gari la wagonjwa, napenda kujua commitment ya serikali kwa hospitali ya Makandana katika wilaya ya Rungwe. Ni lini watatuletea gari na kutuongezea vifaa tiba kwa ajili ya kuwasaidia wanawake wa wilaya ya Rungwe katika hospitali ya Makandana?
Mheshimiwa Waziri, nitakuwa nakusikiliza kwa makini unavyotoa majibu juu ya swali hili.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sofia kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, naomba nikupongeze na naomba niwashukuru sana kwa dua zenu njema. Na Spika, Naibu Spika, nakumbuka siku zile nilipotoka kule baada ya kutoa maagizo kwamba mfumo wa elektroniki ufanye kazi pale, baada ya muda fulani nikapata ajali, watu wakasema watu wa huko wamekushughulikia, lakini nikasema hapana. Na ndivyo naomba nishukuru sana, agizo langu nililotoa ndani ya mwezi mmoja liliweza kutekelezeka katika hospitali ile, na nilipata mrejeo kwamba makusanyo yamebadilika sana katika hospitali ile ya Makadara. Kwa hiyo naomba niseme kwamba na kweli nimetembelea pale, nimekuta gari za wagonjwa hali yake iko sio nzuri sana. Na pale tulibadilishana mawazo, na bahati nzuri mna mkuu wa wilaya mzuri sana katika eneo lenu. Na mimi nasema Mheshimiwa Mbunge, naomba tuchukue kwa sababu kuna vitu vingine tumeshaanza kuvizungumza jinsi gani tutafanya kuboresha pale hospitali ile. Tutajadili kwa pamoja, kilengo mwisho hospitali iweze kupata huduma nzuri, na kwa sababu nikijua kuna network nzuri ya wabunge katika eneo hilo, mnafanya kazi kwa pamoja kwa ajenda kubwa ya hospitali yenu, basi mimi naamini jambo hili tutalitatua kwa pamoja kama mawazo shirikishi, tufanye nini katika mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi ni watu tunaofuata maelekezo. Kwa hiyo sisi tunaamini ahadi zako utazitimiza. Mheshimiwa Felista Bura, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa, tatizo lililoko Mara la ambulance ya kuwachukua wagonjwa ni sawasawa na tatizo lililopo wilaya ya Kondoa ambako kituo cha afya cha wilaya ya Kondoa haina ambulance muda mrefu sasa. Lililopo ni bovu la mwaka 2008 na linahitaji matengenezo makubwa sana kiasi kwamba halmashauri haiwezi kumudu. Je, serikali iko tayari kutuletea ambulance wilaya ya Kondoa ili wagonjwa ambao wanatakiwa kuletwa rufaa, kupata rufaa ya kuja Dodoma mjini wapate usafiri?
Mheshimiwa Naibu Waziri, utakuwa umetusaidia ukijibu hilo swala la ambulance kwa majimbo yote, maana kila mtu ana tatizo kwenye wilaya yake.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la dadangu Felista Bura, mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tumelisikia swala zima la request katika wilaya ya Kondoa, Na niseme wazi, ni kweli katika ukiangalia database ya mwaka huu katika halmashauri ambazo ziliomba kupata ambulance zilikuwa halmashauri 18 katika kumbukumbu yangu ya karibuni. Na hili sina hakika hapa kama tuliweza kuliainisha katika mpango wetu wa bajeti wa halmashauri ya Kondoa kwa mwaka huu wa fedha, lakini tutaenda kuliangalia. Kama Kondoa haipo, itabidi tujipange kwa pamoja jinsi gani tutafanya katika mchakato wa bajeti ambao utaanza si muda mrefu, na mpango wake tumeujadili hapa si muda mrefu. Tujadili kwa pamoja, kwa sababu hii needs assessment inaanzia kutoka kwetu kule katika vikao vyetu. Tutapolifanya hivi, na kwa sababu jambo hili ni jambo pana, na nikijua mtu mgonjwa atoke Kondoa mpaka apeleke hospitali ya General hapa Dodoma ni mbali sana, tuna kila sababu kuwezesha eneo hilo lipate vifaa vizuri, hasa ambulance kuwafikisha wagonjwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Felista Bura, naomba nikuhakikishie kwamba hili tutaliangalia kwa upana wake, jinsi gani tutafanya eneo lile lipate huduma bora.